Sahihi Abi Daud ambacho ni makusanyo na uhakiki wa Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Hichi ni kitabu cha Imamu Abi Daud Sijistani, lakini Imam Al-Albani amekifanyia rejea na amenukuu zile riwaya ambazo mtazamo wake weye riwaya hizo ni sahihi. Naam, katika kitabu hichi cha Sahihi Abi Daud tukiangalia hadithi nambari 4718, hadithi ambayo imenukuliwa au imesimuliwa na sahaba Anas bin Malik radhiallahu anhu, inasema hivi: anna rajulan qala, kuna mtu alimwambia Mtume, ya Rasulallah, aina abi, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, baba yangu mimi yuko wapi? Qala abuka finnar, akamwambia baba yako wewe yuko motoni, katika moto wa Jahannam. Si alikuwa kafiri? Naam. Falamma kafa, baada ya yule mtu kugeuka akawa anakwenda zake, qala inna abi wa abaka finnar, Mtume akasema ah, hakika baba yangu mimi sio baba yako wewe tu, lakini hata baba yangu mimi yuko motoni. Kwa hivyo kwa hadithi hii ambayo ni sahihi kwa mjibu wa Allama Al-Albani, anasema kwamba Mtume alishuhudia kwamba baba yake alikuwa motoni na kwa baba yake ni kafiri. Kwa hivyo kile kilichozaliwa baba aliyekuwa kafiri kinakuwa ni kitu gani? Mtu kama kazaliwa na baba ambaye ni kafiri, kazaliwa na mama ambaye ni kafiri, mtoto hawezi akawa Muislamu, mtoto atakuwa vile vile hukumu ya kafiri. Naam. Kwa hivyo kwa maana hii ndugu zetu wa Ahlusunna wal Jamaa wanaamini kwamba baba wa Mtume alikuwa kafiri, mama wa Mtume alikuwa kafiri.